Lakini hatuwashauri watu wafanyie kwa sababu ni mbaya.
Si unajua ujana
Yeah.
hatuwashauri kwamba eti vijana wetu watumie kwa sababu show zinazopatikana pale ni show za kibabe. No, sijamaanisha hivyo kwamba eti vijana wetu kwa sababu ye ukiwa unatumia ile basi ye una perform vizuri on the stage. No, I didn't tell you like that. So I tell you, you must stop it. Yani simameni, yeah.
Ukiingia tu ndio utoke
Don't touch,
na usifikirie.
don't even think about it. Don't even think about it. Leave it. Usiguse, yani achana, acha kabisa, yani sio poa.
Turudi kwa Uche sasa pale.
Usijaribu, usifanye nini, yani noma, sio poa.
Turudi kwa Uche na kushauri sasa kuhusu mkene na baby huko, itakuwa pesa yenyewe ni ndogo na nini, hamtoweza.
Uche ya Uche ananiambia mwanangu sasa, yani zoea kusema mwende huko kwanza, yani huyo na mtoto mwenyewe huyo unapomuona unaona laini laini huyo, si unajua zile. Huyo hauwezi msoto huyo, si unajua sio kama Candice huyo. Mwisho wa siku hapa itakuja kuwa ile tabu tu, mtarudi hapa mko miguu juu, hamna kitu tena, tunaanza tena moja hapa. Inakuwaje? Mimi nikamwambia sasa sikiliza. Unaona vipi sasa sisi tuanze biashara? Sijui umenisoma vizuri. Tuanze biashara, lakini hiyo biashara yenyewe ya kawaida tu, tuna stock vitu huku, tunaangalia kwanza kule kuna changamoto ya vitu gani, alafu ndo tunakuja hapa tunavichukua pale Jobegi au wapi, tunaenda kupeleka kule, imadi pesa yetu iwe tu tuna mzunguko nayo, kwa sababu hatuingizi ile, tunakuwa tunakaa tu, leo tumetoa 30,000 kile tunaenda tunachondoa chondoa kila siku tunatumia, na hatuifanyii mambo ya maana zaidi tu, tumeenda tumefanya shopping tu na nini hivyo, inakuwa inaisha hivyo tu, hela haingii, hatuna kitu chochote. Sasa tukaona hichi si kikaisha chote hichi, tukifanyie na biashara kabisa. Na haya yanapoanza haya kuanza kutafutana haya ndo kabisa mwisho wa siku tutakuja kutupwa bure. Uche, sikiliza mwanangu, mimi naomba goli hapa mwanangu liendeleze, usiliache ile hapa goli mwanangu, tutapeana tagi kivyo vyote vile. Sijui umenisoma vizuri, wewe liendeleze kwanza ili goli, mimi natoka kwanza na mama, ngoja tu survive kwa staili hapa. Sasa pale tukaja Jobegi sasa usiku, tukaja Jobegi siku hiyo usiku, tukapanda gari pale la saa 12 jioni pale, tukaja zetu Jobegi kuja kustoku majaketi haya, umeona nguo za kike, kwa sababu pale Jobegi baridi yake tofauti na la Cape. La Cape kule yani ni kali sana kutokana na bahari na nini, unajua la kule limezidi.
Ni baridi kali.
Alafu sasa jaketi linalo la hapa Jobegi bei yake ni tofauti na la kule Cape Town bei, si unajua bei inatofautiana, kule ni bei ghali sana. Jaketi linauzwa hapa 100 Jobegi, kule ni 300 mpaka 400. Umeona lile la 100 hapa
Nishafahamu tayari. Kama hivyo uende Iringa vile au uende Arusha
au uende Arusha. Umeona bwana, kwa pale jaketi pale Arusha ni bei kama wewe unakuliko hapa Dar es Salaam.
kuliko Dar es Salaam
Basi nikawa hivyo, nikaangalia changamoto zile pale zile, nikaona hapa ngoja kwanza nijaribu kufanya biashara yake halali kwanza tuone. Nikachukua mwanangu balo zima mwanangu, balo zima, unajua balo zima jaketi tupu hilo.
na majaketi.
Nikaichukua ile balo zima, nikamwambia hapa sasa tuanze tu wapi? Tuanze tu kwanza Mossel Bay au Cape kabisa. Nikamwambia yule mzungu sasa hivi tukate hapa tiketi ya Mossel Bay au Cape kabisa. Cape basi baridi no sweat. Tukaenda zetu pale sisi tukakata tiketi.
Basi au treni?
Basi Inter Cape. Tukapanda zetu basi pale. Tumepanda basi mdogo mdogo. Mwanangu Uche sasa nimemwacha pale golini pale. Golini kama kawaida. Na mimi Kendi sinawasiliana naye na nimemkatia mazingira yale ya kumpelekea ngoma. Si unajua namwambia tu kibishi wewe komaa. Sijui umenisoma vizuri? Yaani naambia wewe komaa. Habari za mimi kukuletea madawa kulevya huko tena mimi basi sio kanipeleka jela.
Basi.
Komaa. Kwa nikawa tu yani nikimpigia simu sometimes nyingine ananuna, basi kaenda alikuwa ananuna nuna, usiongee na mimi si na nini, mwisho wa siku tena mpaka yakawa tena maongezi ya kawaida, na yeye kule kashaanza kurecover na nini, si unajua zile. Basi tena akaanza kuwa kwenye hali ya kawaida ya ubinadamu tena, basi tukarudi kwenye maongezi mazuri sasa. Na akawa ananikumbushia yeye yule mchumba wako mzungu bado uko naye au ndo kanilisi? Na wewe bwana, acha mambo yako bwana, mbona hujiamini wewe? Tulia, komaa tu mwenyewe huko na komaa bibi, yani ukitoka bibi, yani hapa straight kwanza tunaenda nyumbani, si unajua zile tunaenda zetu Bongo kwanza kumtembelea bibi mkubwa, unajua na mzee huko anaumwa, si unajua. Kwa hiyo komaa vizuri na nini, ukitoka tunaenda zetu Bongo, mimi wacha kwanza nikichange.
Ndio naambia hivyo maongezeni na bwana.
Kwa hiyo ukapakia mzigo wako sasa wa mabalo ile.
Mimi nikapakia sasa mzigo wangu wa bara sasa ule, tukawa tunaenda zetu kwanza, tumeanzia Mossel Bay kwanza. Tumefika pale Mossel Bay kwanza station pale, nikaliacha pale kuna ile ile ofisi yao ya ile basi la Intercape kwanza. Nikaenda kupointi kigesti cha bei rahisi tu, kiroji cha bei rahisi cha randi 200 kwa siku, ilikuwa kulala randi 200. Nikachukua kile kiroji pale, nilipo pointi pale nikalipia na nini, nikamwambia mimi nakuja naenda kuchukua mzigo wangu kidogo na shemeji yangu na shemeji yako naenda kumfuata. Basi nikaenda kuchukua begi langu pale, nikaja nikaingiza pale. Asubuhi kumekucha, nikamwambia bibi, nisubiri kidogo kwanza niangalie situation za nje hapa, mazingira yakoje. Si unajua zile mazingira, shajua hapa mazingira ya nini, ndio nitakuja sasa nichukue mzigo nijue tunafanya vipi, ila ngoja kwanza nifanye research hapa ikoje, kwa sababu huwezi tu kwenda kufika sehemu tu ukaweka tu mzigo bila kuuza wenyeji. Kule haiko hivyo, lazima uende pale hata kwenye market au hata kama ni road, labda lile road liwe tu linapenda watu, sio hifadhi ya serikali. Sijui umeelewa, kwa sababu kuna mazingira mengine ni hifadhi ya serikali ambapo haruhusiwi hata kufanya biashara yoyote kando kando mwa barabara, pembezoni mwa barabara. Kwa hiyo unaangalia hata sehemu ambayo unaona kuna wengine mbona wapo pale wamemwaga, afu ukiulizia kali, bwana vipi hapa, mbona ukimwaga biashara yote baridi? Ah, hapa baridi mwanangu, hamna serikali, hamna metro, wanaotusumbua hapa baridi ipo. Kwa mimi pale nikatoka kwanza nikamwacha bibie guest kalala na mzigo nini kule kalala, mimi nikaanza sasa misele.
Tafuta sehemu.
Natafuta sehemu sasa. Piga piga misele na nini, kuna msele mmoja nimepita kona ya kwanza ya pili nikakutana na ndau moja ya mtoto wa kibongo. Nawasikia wako wawili wenyewe wamekaa. Ah, basi mwanangu we, nawasikia sasa watoto wa kibongo kwenye ndau. Kwenye ndau kimeza kama hichi nini, kimeza chao kama hichi, kuna pakiti pakiti za sigara wameweka wenyewe wabongo hao. Nawasikia pale. Ah, basi mwanangu ule mtoto we, si ndio siku ile okay, na wanahadithiana sasa. Mimi nasikia. Ah, anataka kutudhulumu ile simu yenyewe. Mimi nikawa nikaona nini? Hawa wabongo hawa. Wabongo ngoja kwanza. Mimi nenda pale nitajifanya kwanza hapa mimi kama Mzimbabwe au nani, ngoja niongee na Kiingereza. Siwaambii kama mimi mbongo. Nikaenda pale kununua sigara. How much is this one coat? What? Naambia coat, how much coat? 5 rand. This one 3 rand. Ah, okay. Wabongo hao.
Bado hajajua bado.
Bado hawajajua mafresh si ndio wameingia na kindao chao ndio hichi, bado kwanza wanaanza kujua jua lugha kidogo, mtoto wao ndio huo hapo waende beach kwenda kupiga dude.
Mafresh.
Kwa wanakuja juu huku road huku kuungaunga kufanya biashara kutafuta hela ya kula nini jioni, kwa bado hata lugha hawajajua jua vizuri. Mimi nikaona kabisa fresh. Na hata jinsi nilivyoangalia tu bado mafuta hayajawakolea vizuri. Si unajua ukiingia kwanza ile futa la kunduchuna ile likishakolea ni mwenyewe unaonekana kabisa unameremeta unang'aa. Sasa nilivyoangalia tu bado wamechoka, wana ule ubongo bongo straight. Na dareki bado linaning'inia. Bwana sijui kwa nini si wabongo rafiki. Dareki kama hivi jinsi hilo titi dareki linaning'inia. Yaani wabongo siri yetu sijui vipi. Sasa ndo nini sasa? Yaani ukimuona tu yani hata askari akituangalia tu anaona kabisa yule sio pigo zetu zile.
Yule mbongo.
Wa South Africa hawako hivyo. Wa South Africa, South Africa nzima vijana wao wote humkuti South Africa lili kabisa eti atembee dareki kichi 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 eti nyuma kwenye mfuko dareki kichi kichi inaning'inia nini, jinsi katakei mpaka matakoni hivyo nini.
Nyuma kwenye mfuko.
Usela huu hamna, hawana wa South Africa usela mavi ya nini, lakini huku yaani kwa sasa askari wengine yani wengine mpaka tulikuwa wanawachosha wengine wanang'oka kwa sababu ya staili zao hizo.
Salamavyo.
Askari akaangalia tu slang zako tu umetembea mwenyewe, ah, yule mbongo yule. Eta mjomba,
Kuja hapa.
mjomba wozala huyo umekuja mguu kati bongo mpango yani anaongea maneno mawili tu. Ipi passport yako? Give me your passport. Oh, see, yes, no. Oh, you don't have passport. Okay. Kiti nge lindela. Basi hakuna maneno mengi.
Kwenu.
Pale pale unaondoka. Yaani sometimes unaweza ukakutoa maskani, unang'oka, umeacha meza yako hivi, geto ulipokaa hapo mlipofikia, umeacha begi lako, umeacha labda kidosho chako umepigilia chini ya kitanda au wapi sijui au chooni au wapi, unajua mwenyewe. Unang'oka pale maskani, ndio hivyo hivyo, unaenda Lindela Bongo, unarudi na ndala zako na fulana.
Na kijinzi tu ivongoka siku hiyo hiyo. Vitu vyako vyote unaacha kama
Turudi kwenye mada yetu kuu kwanza.
basi umeona sasa, ndio hivyo sasa. Yote hiyo ni fundisho sasa kwa wanaitwa tunawaambia.
Mm. Mm.
Yeah. Basi umeona sasa pale ikabidi mimi niulize ulize kali kwanza pale na nini, nikawa nimepata kieneo sasa cha kuweka sehemu.
Mm.
Nikarudi sasa zangu kwenye mjengo pale tulipofikia kwenye ile roji.
Mm.
Nikamwambia bwana mama, sasa sikiliza. Hapa mimi kuna sehemu nimepata kwanza ya kwenda Mabonye. Hela si tunayo, ila huu mzigo sasa. Huku kuna sehemu nimepata ya kuwa tunaenda tunazuga zuga.
Mm.
Huku kidogo tutakuwa tuko self.
Mm.
Sababu pale Jobegi pale na Kulmani kule hatuko kabisa self, kwa sababu hata ule uhuru wa kutoka kwenda supermarket hauna, si unajua zile. Unajua zile hata kutembea tembea tena tukawa ule hatuna, tunaogopa. Na ule mtu kwa sababu ni nduna everywhere pale Jobegi ni yake, yani nasema Jobegi ile ni yake, manduna wote wanajuana, atakuja kututupa. Kwa hiyo ndio maana tumekuja huku huku sasa hivi mama tuko self. Kwa hiyo ukitaka kuja hapo golini kuja baridi, yani huku tuko self, kuwa na amani, unaweza ukatembea nini fresh. Nikamwambia sema kwa leo wewe pumzika kwanza, mimi nikaangalie mazingira pale yako vipi, na hata ili balo nini siwezi kwenda na lote, waje nichukue kadhaa kwanza, hata majaketi kama 15 hivi au 20 tu kwanza, niende nikaanzie pale ili niangalie pakoje. Siwezi kwenda na mzigo lote nikamwage pale, afu mwenyewe huku mgeni, wacha niende hata na 10, 15, hata nikipoteza, kwa sababu najua yani kule Western Cape usera usera ni mwingi tu, wanaweza hata wakaja watoto ukakaba vile vile ukajikuta wanachukua hata na bao lenyewe.
Mm.
Kwa hiyo wacha kwanza niende na agize hata kwa nini jaketi hata 15 nini. Basi nikamwambia yule bibie pale, akakania basi poa, haina noma mpenzi wangu, mabusu moto moto tena haina noma mchumba, si unajua zile.
Mm.
Mzungu akapumzika zake pale nini, mimi nikabeba zaga nimeenda pale kumwaga. Nikamwaga majaketi pale, naanza biashara sasa hapo. Hapo kama kawaida napemesa kama kawaida stock yangu kama kawaida, nishabanka zangu ya asubuhi nikimaliza, naingia navuta mambo yangu, navuta mambo yangu, kumaliza nishati ya makamavu, na nabeba zigo langu sasa ile naenda kupanga. Unajua zile naenda kupanga pale. Nimepanga siku ya kwanza ile, ikapita mazima. Mtu kaja yani mtu kaja tu kaulizia, kaondoka.
Makavu
Mwingine kaja kaulizia, kila mmoja yani basi nitakuja baadaye. Sikuuza hata moja siku ya kwanza hiyo. Nikaona poa, no sweat. Siku ya pili nikaenda nikamwambia bibi bado wewe pumzika tu. Siku ya pili nikaenda nikafungua tena pale na nikapata jirani yangu naye pembeni, yeye anauza uza viatu, nikawa namuulizia kazi. Mwamba akaniambia kwa kipindi hichi tuseme mwanangu, biashara wiki hizi mbili tatu biashara sio nzuri, sema kuna kuwaga na movement, yani ananipa moyo, si unajua nisi give up, kwa sababu jana kaniona nimetoka Kapa, anafikiria labda mimi hela yangu ya kuungaunga, so ninapoendea nitakuja kukata tamaa, si unajua zile.
Mm.
Kumbe mimi mwenzie hela ninayo kidogo ya kutumia, si unajua zile, na wala sitolei sana macho ile biashara, nimekuwa tu kama kigezo cha kuwa na mzunguko yani nionekane na kuwa nakwenda sehemu fulani na ile hela tuizungushe, ndio nia yangu hiyo, kwa sababu kahela kale pale sikutaka kawe kanaisha tu kwa kuwa mmeamka, mmelala, mmekula, mmefurahi, inaisha hivyo ndio inaisha.
Mm. Wa pesa
Kwa hiyo ile hela mimi nimetumbukiza mule tu kwa sababu ya mzunguko. Basi nikawa nimepata mshikaji pale nini, tukawa tunapiga piga story. Yule janki Mzimbabwe namkumbuka. Nilivyokaa tena napiga piga story, ndo ananiambia sasa, hapa mwanangu, wewe biashara itakuwepo wewe mwanangu, wewe hapa sometime moja hii ndio njia kubwa wanapita hapa, abiria wote wanaenda kuchukua treni kule, yani njia yao ndio hii. Unajua zi taxi link kubwa iko chini kule. Ah, okay. Kwa hiyo yani watu wote wanaotoka sijui Jobegi wapi wanaingia station kubwa pale. Ah, poa. Ina maana ile njia ile na kweli siku hiyo sasa jioni nimeona sasa watu ndio treni limewamwaga huko. Ndio watu wanamwagika sasa. Unajua nini?
wanarudi.
Naona kweli hilo dili kubwa. Basi siku ya tatu yake nikamwambia bibi basi haina noma. Twenzetu ukapaone sasa hapo kwenye goli napokuwaga nashinda. Nashinda ikifika mchana sometime moja namwachia yule janki wa Kizimbabwe pale, bwana niangalizie na mimi bwana mara moja nakuja tu dakika 10 au dakika 20 tunakuja. Naenda nyumbani kidogo kuweka mazingira sawa ya kuvuta na nini ile, afu nageuka. Si unajua mteja. Nikisikia rosto kidogo nataka naenda zangu chamber squad na nini na mimi uvutaji wangu sasa kwa ile dakika 2 tu nimefutafuta nimemaliza, sichukui muda.
Sometime moja hata naweza nikaingia tu kwenye kichochoro nyuma hapo nikatoa staff yangu, si unajua zile. Nimetoa nimetia puani tata.